Mtazamaji wa Global TV Online, tuko na Byser Mr Blue. Mr Blue, msiba huu kwako umekuwa na maana gani?
Yaani msiba huu unaonesha wale watu wangu wa karibu ambao niliwapenda wengi wanaondoka, na hii inaonesha watu wetu tunawapenda. Inaonesha kwamba kwa Mungu wote tutarudi na turudi kwenye ibada, tupendane. Hii dunia tunapita.
Gardner ana mchango gani kwenye maisha yako kama msanii wa muziki ambaye tunasema una mafanikio makubwa kweli kweli kwenye game?
Gardner, unapomzungumzia Mr Blue lazima umzungumzie Gardner, na watu wenyewe wanajua, sababu baada ya mimi kutoa albamu yangu ya kwanza, albamu yangu ya pili alisimamia Gardner ambayo inaitwa Yote Kheri. Na Gardner ni mtu ambaye yani ndo mtu wa kwanza mimi kufanya nimiliki gari. Alishangaa sana kuniona sina gari, akasema da, una gari? Nikamwambia eh. Sasa inabidi albamu yako hii fedha yote ukanunue gari. Kwa hiyo alinipangia, akanisimamia kama kaka, na pia amenisaidia vitu vingi mimi na mama yangu, kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado mdogo afu naishi na mama, na mamangu alipata matatizo ya maradhi, kumbuka alinisaidia kumtibu sana. Na pia nimesafiri naye, show yangu kubwa nimefanya Rwanda, nilienda nikawa naye. So mimi binafsi na moment nyingi sana siwezi kumaliza. Na
Sawa sawa. Taarifa za msiba wa Gardner zilikukuta katika hali gani na mshtuko kiasi gani uliupata baada ya kusikia taarifa hizi?
kwanza nimejikuta ni mtu ambaye najisikia vibaya kwa sababu nilimpigia simu akiwa hospitali na nikiwa safari, nikamwambia nikirudi nakuja hospitali kukuona, lakini kwa bahati mbaya sikupata muda wa kwenda. Nimerudi nikaambiwa kwa bahati mbaya, na of course ilikuwa ndo niko safari, ndo Jinako alipigiwa simu, niko na Jinako, ndo tukapewa hizo habari. So kwa kweli nimeumia, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Nini unaweza ukawaambia sasa wasanii wengine ambao wamepita kwenye mikono ya Gardner katika kuenzi kile ambacho amekiweka kwenu katika miaka yote ambayo amefanya naye kazi?
Mimi mazuri yake tuyachukue, wema wake, upendo wake, sawa. Kwa hiyo tumuombee, na basi kama wale ambao wanaweza wakafata zile njia zake wazichukue ili kuendeleza vijana wengine wapate mafanikio na ajira na maisha yaendelee, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya kusaidia watu.
Nazungumza na familia ya Gardner sasa.
Sawa.
Zungumza na familia ya Gardner.
Mimi nawapa pole. Najua hichi kipindi kigumu, lakini kitapita. Mungu atawatia nguvu.
Sawa, nikushukuru sana Mr. Bwana Byser.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.